Ndugu zangu, Uislamu kwa maswahaba ulifanyiwa kazi. Kuna watu walipoteza viungo vyao kwa ajili ya wewe kuwa Muislamu. Kuna watu walipoteza mali zao wewe ndio ukawa Muislamu. Kuna watu walipoteza muda wao kwa sababu wewe kuwa Muislamu. Kuna watu walitengana na wake zao vipenzi wanaolala nao chumba kimoja, kitanda kimoja, lakini waliuacha kwa ajili ya la ilaha. Nataka nikupe kisa cha kipenzi changu wa moyo. Namuomba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama nikutanishe na huyo hata kabla ya Mtume Muhammad. Yani huyo mtu nampenda, huyo ndio role model wangu mie, Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu, swahaba wa Mtume huyo, ni katika muhajirina hao alohama Maka kwenda Madina. Abdurrahman bin Auf anaondoka Maka na kwenda Madina. Kwa sasa utajiri wake kama Mo Dewji au GSM. Nimesema Simba na Yanga msije mkaona napendelea. Hebu niambie wewe, GSM ana njaa? Mo Dewji ana shida? Sasa ndivyo wakati huo Maka, Abdurrahman bin Auf alikuwa tajiri kiasi hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahama Maka na kwenda Madina. Abdurrahman anaenda hana mke, kaacha mke Maka, kaacha mali Maka. Abdurrahman anaondoka Madina, amebeba katika mfuko wake dinari zinazotosheleza mfuko wa kanzu. Yaani saizi tungesema kabeba dola 10,000 za Marekani. Hebu fikiria mtu kama Mo Dewji anaondoka na dola 10,000, hiyo hiyo nauli, hiyo hiyo chakula, hiyo akapate maisha. Akaondoka Maka akaenda Madina. Alipofika Madina, sikiliza tajiri, kwa sababu katoka kwa la ilaha. Alipofika Madina, Abdurrahman bin Auf radhiallahu ta'ala anhu alipokutanishwa na maswahaba katika wale Answar, baada ya Mtume kushika mikono yake na kuambia Muhajirina na Answari wawe kitu kimoja, Answari wapokee Muhajirina, Abdurrahman alichukuliwa na mmoja katika maswahaba ya Kiansari akampeleka nyumbani kwake, akakaa naye siku tatu, anakula naye, anashinda naye, si hana pa kulala. Hebu angalia, tajiri anahama kwa ajili ya dini, hana pa kulala, anapangiwa chumba na mwenyeji, analala nyumba sio hadhi yake, anakula chakula sio anachokipenda, anaishi mazingira sio anayofurahia, lakini kwa sababu ya la ilaha kaacha vyote, kaacha mke, kaacha mali, kaacha watoto, kamfuata Mwenyezi Mungu na mtumewe. Yule bwana siku ya tatu anamchukua anampeleka kwenye mashamba, muonyesha mashamba ya mitende, anamuonyesha nyumba zake, anamuonesha wake zake. Alafu jioni baada ya salati la asri anamwambia Abdurrahman bin Auf, wewe ni kipenzi changu, Mtume kasema tushikamane, wallahi nakuona kwa ajili ya maisha niliyoyasikia ukiishi Maka, mimi nakuhisi wewe utakuwa mpweke, kwa sababu umeondoka tajiri, leo unalala kibanda kidogo, unalala kwenye chumba kimoja, unaishi maisha ya dhiki. Mimi ninachokuomba kwa ile utajiri ulioondoka nao na heshima yangu kwa Mtume, mimi natoa shamba moja kati ya matatu nakupa ili umiliki shamba. Natoa nyumba moja kati ya hizi tatu nakupa, umiliki nyumba yako. Umetoka kule tajiri, usiishi kidhikidhiki. Naona tabu mimi kukuweka chumba kimoja, lakini kwa sababu umeacha mpaka mke, hebu tazama katika wale wa kiwango watatu, nani kakuvutia? Ni mtaliki, akimaliza eda umuoe upate utulivu.
Ala nabi.
Sikiliza maneno ya watu waliomshiba Mwenyezi Mungu na mtumewe. Abdurrahmani akasema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu abariki mali zako, Mwenyezi Mungu awabariki wakezo, Mwenyezi Mungu azibariki nyumba zako. Nimetoka Maka kuufuata Uislamu na mtume. Hapa mfukoni na dinari kidogo nimebeba, nitafutie biashara sokoni, kanitafutie ubao sokoni, nilipie nianze biashara, inantosha kuliko kunipa shamba. Maisha atanipa Mungu baada ya kumfuata Madina.
Allahu Akbar.
Abdurrahman bin Auf radhiallahu ta'ala anhu anafariki dunia miaka 14 baada ya mtume kuhamia Madina. Miaka 4 baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki dunia. Miaka 4 baadaye Abdurrahman bin Auf ni tajiri wa tatu Madina kwa pesa. Sijui unanielewa wewe? Sijui unanielewa wewe? Tajiri wa tatu Madina kwa hela nyingi. Mgeni ana pesa kuliko wenyeji.
Kwa sababu alitoka kwa ajili ya la ilaha na amepokelewa kwa ajili ya la ilaha na ametegemea maisha yake kwa la ilaha. Wewe unapata dhiki kwa sababu humwamini Mungu kwa yakini. Wewe una miaka 20 uko hapa katika mji wa Kaliua unalima mpunga, alafu wewe ndo kuna wakati unalala njaa. Wewe ujiulizi una nini? Mwaka wa 20 tena watu naambia mashamba yale tulianzisha wenyewe, lakini wewe ndo maskini mkubwa. Kuna wakati wanao wanalala njaa, ujiulizi wewe. Kuna mahala umemkosea Mungu, unamwamini kweli lakini huna yakini. Alafu kubwa zaidi, mwezi huu wa Dhulhijja ni mwezi wa maombi na majibu. Mwezi wa Dhulhijja ni mwezi wa maombi na majibu, mwezi wa Dhulhijja. Katika mwezi huu kumbuke, Nabii Allahi Adamu ndio aliomba msamaha baada ya kukosea peponi na akasamehewa. Mwezi huu ilikuwa siku ya mwezi mosi Dhulhijja. Sijui mnanielewa? Mwezi huu wa Dhulhijja, siku ya mwezi pili Dhulhijja, mwezi huu ndiyo Nabii Allahi Yunus alimkorofisha Mungu, akaacha kazi ya dini akakimbia. Mungu akalazimisha atoswe kwenye maji, akaliwa na samaki, akakaa masaa 72, akamweka ufukweni hoi tabani, hajui atakula nini. Lakini kilichomnusuru alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Takbir.
Siku ya tatu anamtoa Yunus hoi tabani, hata kupumua hawezi. Mungu akaambia ungekufa wewe na ungeleta ujeuri ningekumalizia kule kule tumboni mpaka kiyama. Yunus alipoona kakosea, kakimbia kazi ya Mungu, katumbukia kwenye maji, samaki kameza, samaki aliyemeza naye kamezwa na mwingine, kakaa kwenye masanduku matatu ya visa, akaona hili sasa balaa hili. Wakati yuko kule chini akawasikia malaika wanamswabihi Allah chini ya ardhi kwenye maji kule chini, kina inasadikiwa kile kina umbali wake hapa na Tabora, chini ya ardhi hapa na Tabora au Nzega, kilomita 400, sio mahala padogo, hapa na labda hapa na Dodoma huko chini. Anasikia kule chini malaikatu rahmani wanamswabihi Allah. Yunus akaona mama, hawa watakuwa wananifundisha jambo haya. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hana maji ya kunywa, hana chakula, anamswabihi Allah. We Mungu kakupa mpunga, kakupa mahindi, kakupa riziki, kakupa kazi nzuri, we ndo kwanza unamkufuru kwa mapombe na uasherati. Mungu alipoisikia sauti akamsamehe, akamwambia samaki mtoe nje. Samaki yule akaenda mpaka karibu na maji madogo, akamtapika yule samaki wa kwanza. Yule samaki wa pili naye akaenda naye mpaka maji ya magoti akamtapika. Yunus akawa anaelea kwenye maji, yuko tabani, hata kuogelea hawezi. Akakumba kumba miguu, akasogea kwenye ufukwe. Njaa imembana siku ya tatu, hewa hana, amesafoketi, hii nilishaanza kuwa la bluu kwa ajili anataka kufa. Mwenyezi Mungu akafanya rehema zake, akaotesha tikiti maji. Akaotesha mti gani? Tikiti maji. Likaota hapo hapo, likazaa hapo hapo, alafu akaja ndege akalibomoa kwa mdomo wake. Yunus akaenda akanywa yale maji, akapata nguvu, akapiga chafya, afya ikarudi tena. Alafu kule kule alikokimbia ndo katapikiwa, akarudi mwenyewe.
La ilaha.
Kama Mungu kaweza kumtia adabu nabii wake kamrudisha alikokimbia, we mkimbie Mungu ibada tu, kuna siku atakurudisha kwenye anga zake, utajuta kuumbwa. Taomba bora ungeumbwa mchanga. Na Mwenyezi Mungu ashasema ndani ya Qur'ani, ya Rabbi kuntu turaba, Mwenyezi Mungu ungejalia mimi nikazaliwa mchanga tu kuliko hii balaa ninayoipata leo. Mwezi pili. Mwezi tatu, Nabii Allahi Zakaria ndo aliomba mtoto, Nabii Allahi Yahya. Ilikuwa siku ya mwezi tatu Dhulhijja, mwezi huu tulionao. Nabii Allahi Zakaria baada ya kuona maisha ya Maryam mtoto wa mzee Imrani, mtoto wa mzee Imrani, mtoto wa Ana binti Fakhudhi, mama yake Bibi Maryam, alipoona shemeji yake amepata mtoto mzuri, mwema, muadilifu, kisichana kinachopenda dini, Na hapa ndo unajifunza kwamba Mariam kalelewa na Zakaria, mtoto wa mtu mwema, kazaliwa na nabii mtu mwema, kalelewa na baba yake mdogo, mume wa mama yake mdogo, mume wa mama yake mdogo, mama yake Mariamu na mama yake Yohana Mbatizaji, baba mmoja mama mmoja. Si mnanielewa? Hakuna dini inajua historia hii zaidi ya Uislamu. Watu wajanja wajanja tu duniani huko.
Tumsalie Mtume wewe.
Maana yake nini? Yohana Mbatizaji Yahaya anamuita Mariamu mama yake Yesu dada, mtoto wa mama yake mkubwa. Yesu anamuita Yohana Mbatizaji mjomba, kaka wa mama yake, mzaliwa na mama yake mdogo, bibi, mtoto wa bibi yake mdogo. Huu ndo Uislamu.
Habibi Muhammad. Allah.
Huu ndio nini? Alafu kuna mtu sasa, sisi tunamjua Yesu. Wanamjua Yesu kuliko Uislamu? Thubutu yako. Sisi tunamjua Yesu vizuri. Nabii Allah Zakaria alipoona maisha ya Mariam yuko ndani, kajengewa kijumba pale Masjid al-Aqsa. Wakati ule baada ya kuvunjwa jemedali Tito, kabla ya kuvunjwa na jemedali Tito, msikiti ulijengwa kijumba mbele, kwa sababu huyu mama Hana binti Fakhudh alimwambia Mungu, ya Rabbi, nina mimba, nijalie nipate mtoto mwema awe mfanyakazi wa msikiti pale, atakawe azae mtoto darueshi. Sio, mmenielewa? Ataka azae mtoto darueshi wa kufanya kazi ya Allah. Kuna watu wanawadharau madarueshi. Mjinga mkubwa wewe. Wewe nadhani hiyo kuvaa kipompa pompa yako umenyoa utafikiri kitundu cha hua kiko juu hapo ndo ujanja huo? Mjinga tu bwege. Akakaa ile mimba, alipokuwa amezaa akazaa wa kike. Mama ikamuuma, akamwambia Mungu, ya Rabbi, nilikuomba mtoto wa kiume awe darueshi hapa msikitini, afanya kazi za dini, afagia msikiti, anatoa adhana, akija Nabii Zakaria anaswalisha. Sasa wewe tena umenipa wa kike. Sasa wa kike mimi namfanyaje? Basi Mwenyezi Mungu nakuomba nilindie mtoto wangu huyu na shetani aliyelaaniwa. Dua ya kwanza hiyo. Wewe ukipata mtoto wako unapiga simu, hey, nimezaa dume na dume la mbegu. Atakuwa dume la mbegu kweli, atazini mpaka ukome. Mjinga mkubwa usiyejua dua. Umezaa dume la mbegu, unamkomoa nani?
Inna lillahi.
Eti hey, nimezaa chuma, watoto wa mtaani watakoma. Ataziniwa mpaka ukome, kwa sababu dua zako za kijinga. Mariamu alipoona katoa mtoto wa kike, Hana binti Fakhudhi kazaa mtoto wa kike, akafadhaika. Alichokitaka sicho. Mwanamke hawezi kuwa imamu, hawezi kuwa darueshi, hawezi kuwa mfagiaji, hawezi kuwa katika zile kazi za mbele ya msikiti, hawezi kufanya. Akamwambia Mungu, basi shapata mtoto wa kike, kwanza na kuomba Mungu mlinde na shetani aliyelaaniwa. Alafu nimemuita jina lake binti yangu Mariamu, yani mpendezwa kwa watu. Hii nayo inatufundisha kuwapa watoto majina mazuri. Sio unampa mtu cha watu, kitakuwa cha watu kweli? Eti unampa mtoto sikujua, atakuwa ajui mpaka anakufa. Kuna watu wanawapa watoto majina ya kibwege bwege. Eti unampa mtoto sikujua, siku ajui nini? Atakuwa ajui kweli miaka yote yote, ajui tu. Au unaenda mpa mtoto Tabu, ala, unampa mtoto jina gumu hilo, atapata dhiki maisha yake yote. Akasema nimemuita Mariam mpendezwa wa watu. Mwenyezi Mungu akamkuza kwa makuzi mema, anasema ndani ya Qur'ani katika suratu Ali Imran. Mwenyezi Mungu akamkuza Mariam kwa makuzi mema. Mariam akakua, akifika miaka 8, 10, 12, akatengenezewa chumba katika nyumba ya Baitul Maqdis, msikiti wa Baitul Maqdis. Akapewa kibanda, akapewa kijumba, akawa anakaa pale, yeye akawa mhudumu upande wa kina mama. Yani pale msikitini anafanya shughuli upande wa kina mama. Maana kama ulikuwa hujui kwa nini Mariamu alikaa msikitini, alikuwa ndo msafishaji wa eneo la msikiti na anakaa pale kwa sababu alikuwa usafi wa upande wa kina mama msikitini anafanya yeye. Na hii inatufundisha kwamba tangu zamani wanawake walikuwa wanasali misikitini. Acha ujeuri wako.
Naam. Naam. Naam.
Akawa anasafisha. Sasa Zakaria anayemlea pangu pakavu tia mchuzi, nabii hana kitu. Kapata ndizi na samaki kapeleka, siku kakosa, kalala njaa Mariamu. Siku moja ngoja pata chakula, wakati mwingine kapata late.
Anaingia pale msikitini kwenye kile kibanda, anamuona Mariam. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mariamu anatangulia ndani, anamuona babake anakuja, babake mdogo. Mzee naye anajua kibinti hiki kikubwa, anatumbukia kule kule kwenda kuona usalama. Sio wewe na watoto wako, chumba cha wanao wa kike ukijui tangu kilivyowekwa, hata kitanda kimekaaje ujui. Kuna watoto wa kike balaa kuliko bomu. Wakati wa kulala anajifunika kama mtu kakafiniwa, kumbe ndani ana simu ya smartphone anatongozwa. Si mnanielewa? Yaani mtu kapiga shuka miguuni mpaka kichwani kama kakafiniwa, anasubiri kuzikwa, kumbe humo ndani ana Android anafanya ya kwake. Mzee anaingia ndani, akiingia ndani anakuta Mariamu ana vyakula yeye hajaviweka. Mzee anaanza maswali, umevitoa wapi hivi? Min indillah, hivi natoka kwa Mwenyezi Mungu. Kibinadamu japo nabii anapata mashaka. Misosi yenyewe hapa Yerusalemu sijaiona hii, chakula hiki hapa Yerusalemu hakuna mtu anakula. Sasa hicho wakati mwingine kinampa matumaini, kwa sababu kingekuwa chakula cha kawaida ambacho kinaliwa Yerusalemu angehisi mzinifu. Lakini anaona chakula kile hakuna nyumba yoyote ya tajiri wala maskini kinaliwa. Min indillah, kwa sababu kinatoka kwa nani? Kwa Allah. Mariamu binti Imrani, mama yake Yesu, ndo mwanamke pekee amekula vyakula vya peponi yuko duniani. Breakfast inachemshwa peponi, anakunywa duniani. Lunch anatolewa peponi, inaletwa duniani. Dina inatolewa peponi, analetwa duniani. Lau Waislamu tungekuwa na akili mbaya tungemuita mama yake Yesu Mungu.
La ilaha
Lakini sisi tunaamini yeye nabii. Yeye ni nani? Mama mwanawe nabii, na yeye ni mwanamke mwema na bora kuliko wanawake wote duniani. Ndio sifa yake. Mamake Yesu ni mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani. Hata mama wa Muhammadi kwa mamake Yesu, kubali kataa, mamake Yesu ndo bora mbele ya Mungu. Si Mungu mwenyewe kasema ndani ya Qur'an ndo mwanamke bora kuliko wote, na tumemfanya kuwa mwanamke bora kuliko umma wote duniani. Sasa usije ukavutiwa ukasema labda huyo anaweza kuwa mke wangu peponi, una pepo ya kwenda, huyo atakuwa mke wa Mtume Muhammadi. Unaweza ukasema dai hicho kifaa nakitaka mimi, wapi ataolewa na Mtume peponi? Wewe unazo amali za kumchukua huyo? Unazo wapi? Pangu pakavu apeche ya lolo. Basi Bibi Mariam binti Imrani akawa anakula vyakula vya peponi. Mzee Zakaria anapata mashaka, kisha kilikwenda mpaka akapata mimba kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Alipopata mimba ilikuwa ni mwezi wa mfunguo sita wa Kiislamu. Hapa mnanielewa mnielewi? Mwezi wa sita, mfunguo sita, mfunguo sita, ule mwezi alozaliwa Mtume, mwezi wa Maulidi ule ndo mimba ya Yesu imeingia. Sasa Biblia katika kutupiga chenga la macho katika 1:26 Luka ikasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda kumwambia mwanamwali bikira jina lake Mariamu akipata mimba amwite mtoto wake jina lake nani? Yesu. Mwezi wa sita mpaka 12 miezi, mimba inakuwa na miezi mingapi? Miezi sita. Mtoto azaliwi hata kama njiti haikubaliki. Lakini mfungo sita mpaka mfungo saba mimba ina miezi mingapi? Wa kwanza huo sawa. Mfungo nane wangapi? Mfungo tisa wangapi? Mfungo 10 wangapi? Shaabani wangapi? Ramadhani wangapi? Mfungo mosi wangapi? Mfungo pili wangapi? Dhulhijja mfungo tatu wangapi? Wa tisa. Mtoto ndo anafanywaje? Mwezi 4 mfungo 3 ndo Yesu kazaliwa. Siku ya 4 ya mfungo 3 mwezi huu wa Dhulhijja, siku ya mwezi 4 ndo Yesu kafanya nini? Kazaliwa.
Allahumma salli wa barik alayhi.
Na hesabu inakubali kutoka mfungo 6 mpaka mwezi wa mfungo 3, miezi 9, mtoto anafanyaje? Anazaliwa. Wataalamu wa Biblia, mababa wa kanisa, kusema mfungo 6 wakaona mwezi wa Kiislamu, wakaita mwezi wa 6, Januari, Desemba. Utajua mwenyewe. Ndugu zangu, tuna vitu vingi vya kusema. Leo tulikuja kusalimia. Wallahi nikumbuka swahiba wangu, ndugu yangu, na walila alhamdu ametupa nafasi, lakini naomba niwaambie kuanzia siku ya Jumatatu, panapo majaliwa, msikiti huu kwa siku kadhaa tutakuwa hapa, tuseme inshallah. Yani wewe sasa kawaambie watu kama walikuwa na mpira huku, kuna maneno matamu zaidi ya mpira.
Kule waliondoka wamenuna, huku wataondoka wamefurahi wote. Kwa hiyo tuje hapa kuanzia siku ya Jumatatu, tutakuwa hapa. Tuseme inshallah. Namaanisha tarehe 2 hiyo itakuwa Tarehe 2 Jumatatu, kwa tarehe 2, tarehe 3 na tarehe 4. Tukiona namna gani tutaongeza siku mpaka tarehe 6. Tuseme inshallah. Tutakuwa hapa kwa mambo makubwa mawili. Kwanza dawa. Kwanza nini? Dawa. Ujumbe utafanyika huko. Kila baada ya salati la asri tutakuwa na darsa humu ndani. Lakini kuanzia saa 2 mpaka saa 10 jioni tutakuwa tunatoa huduma za kiafya, ushauri wa matibabu na matibabu. Na kama Waislamu nawaletea utaratibu wa kupima. Hapa tutakuwa na mashine za kupima mwili mzima. Una kongosho, una goita, una tezi dume, una kisonono, una kichocho, una bandama, una malaria, una ugonjwa gani, vipimo vyote bure. Si unanielewa? Kwa hisani ya imamu. Hatujakuja kufanya hivyo ili kwa sababu mmevuna mpunga tuchukue hela. Tunatoa bure. Huo ndio Uislamu. Na tutawapima Waislamu na Wakristo. Nimeanza vipindi kwenye redio kuwaambia. Kwa hiyo Wakristo Waislamu watakuja hapa kupata huduma. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tutakuwa hapa bure kwa huduma hiyo. Ila mtu atachangia fomu ya kuweka kumbukumbu zake shilingi elfu ngapi? 5, ambayo utabaki nayo mwenyewe ili siku ukitaka matibabu kwetu unakuja, hutaki unakwenda mahala kununua ukanunue. Tutakuwa na jukumu hilo, tuseme inshallah. Lakini ukitoa dawa na mawaidha, kwa maana dawa na matibabu, tutakuwa na jambo lingine. Tutakuja kusimamia maendeleo ya Uislamu katika eneo hili. Hiyo ndio jukumu langu. Mimi nitakachopata nitakitoa, na wewe unachotakiwa kuwa nacho ukitoe kwa ajili ya Allah. Ukitaka pepo, pepo sio ya babako ndugu yangu. Hata kwa babako inabidi uwe mnyenyekevu. Sasa baba naomba, na kuna wakati anakwambia saizi sina, nitakupa baadaye. Wala huwezi kumtukana baba fala nini, mbona unaniambia baadaye? Huwezi. Utakuwa mpole tu, kwa sababu ukimwambia fala unakosa radhi. Na wakati mwingine umeziona kampa mamako, lakini unafanyaje za kwake? Sasa Allah kaumba pepo mkali zaidi ya baba na babako na babangu. Allah kaumba moto mkali zaidi ya babako na babangu.